Ndio taswira ya maisha mapya kwa vijana hawa waliokuwa waraibu wa pombe miezi kadhaa iliyopita. Sasa ukulima ukiwa tegemeo lao baada ya kupata ushauri nasaha na matibabu kufuatia agizo la rais mwezi Julai mwaka huu la kuangamiza pombe yenye sumu. Hapa matunda ya kazi yao yakidhihirika.
Tumelima vitu tofauti tofauti ambazo zinatupatia pesa hata kama ni kidogo.
Na vyenye pombe ilimwagwa, sisi tukasema tutaungana kama vijana wa hapa Kaharati ili tufanye jambo moja ambalo tutafunza watu wengi ama vijana wengi ili iwe changamoto kwao.
Na sio tu ukulima, vijana hao wanajihusisha na mchezo wa soka, mradi waondoe mawazo yao kwa pombe.
Juu wakati tunacheza tunajiepuka na mambo kama ya pombe, miraa, hizi madawa ya kujidunga.
Instead ya kuwa kwa mambo mingi mingi hivi kama usherati na nini na nini, tukaona tuingie kwa uwanja tuwe tukicheza, wasichana wanajoin wa mama, kunakuwa hakuna early pregnancies.
Kujinasua kwa vijana hao wa kike na kiume katika janga la pombe kukiipa jamii matumaini ya kuona vijana wao wakijihusisha na maendeleo. Nasteha Mohamed, Nipashe Wikendi.